Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kiki happen basi utakuwa kwanza kukufikia. Nimefurahi miaka kadhaa na mimi iliyopita huko nyuma niliwahi kuwa katika madawati kama haya na mimi nilikuwa nasoma before sijawa na ndoto ya kuja kuwa mwandishi wa habari. So alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimeweza kukutana na watoto wazuri ambao hawa pia ni waandishi wa habari ya miaka ijayo huko. Nafikiri na wao watakuja kufanya vizuri ndani ya tasnia yetu ya habari kwa ujumla. So mimi naitwa Dani Kaboma, Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo la Dani Kaboma. Lakini pia hapa bwana, ndani ya chumba hiki kuna mwalimu pia yupo hapa. Sijajua lakini hili litakuwa ni darasa la pili. Darasa la pili mwalimu? La kwanza. Naomba tuje tuzungumze kidogo. Sogea kidogo mwalimu, tuje tuzungumze. Sogea kidogo mwalimu. Hapa hapa nafikiri ukisogea hapa pita tuko hapa. Nipo na mwalimu aisee, napata pia fursa ya kuzungumza naye. Mwalimu kijana, hana nguvu zake pia. Nataka nijue pia changamoto zake kama mwalimu wa Mwandiga. Nataka pia nifahamu kwamba ndani ya ualimu wako ambao upo hapa ndani ya shule ya msingi Mwandiga, una miaka mingapi ndani ya hii shule? Kwanza naomba jina lako.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Priscilla Jason Mari, ni mwalimu wa shule ya msingi Mwandiga.
Okay.
Nilihamia hapa mwaka 2011 kutoka shule ya msingi Mgaraganza.
Okay.
Ndio.
Sasa hebu tupe changamoto. Mimi nafikiri wewe ni kuna vijana wengi sana ambao sasa hivi mtu ukimwambia nchi ya walimu, mtu anakuambia hapana, mimi ya mwalimu hapana kwa kweli. Sasa mimi nataka nifahamu wewe umeamua kuwa mwalimu na ni kijana kama nilivyokuwa mimi. Kwa nini uliamua kuwa mwalimu?
Mimi niliamua kuwa mwalimu kwa kuwa naipenda fani.
Okay.
Babangu mzazi pia alikuwa mwalimu.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni.
Okay.
Changamoto zipo, lakini pia na fursa zipo huku.
Cha mwisho kabisa nataka kwenda kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiwa kama mwalimu kijana, una kipi cha kumwambia labda Mheshimiwa Rais, changamoto yoyote ambayo unatamani kumwambia Mheshimiwa Rais aweze kukusikia, labda kuna atakaposikia labda anaweza pia akaifanyia kazi changamoto yako ambayo unaweza kuiwasilisha?
Ndio. Kwa kweli mimi nina mengi ya kumwambia Mheshimiwa Rais, lakini naomba niongelee moja tu ambalo linatutatiza walimu, ni madai yetu, lakini pia na maslahi. Hii kazi ni ngumu, ni ngumu sana, kama unavyoona watoto hapa ni zaidi ya 100 darasa hili moja, na ninatakiwa nimfundishe mtoto ajue kusoma, ajue kuandika, na ndo awe rais wa kesho kutwa, awe mbunge wa kesho kutwa, awe dokta, awe nani. Kwa hiyo tunaomba watuangalie kwa maslahi yetu, lakini pia na hiki tulichonacho watuboreshe mshahara. Tunadai, kama mimi nilipanda daraja miaka kadhaa iliyopita, lakini mpaka leo sijui nitalipwa au silipwi, sijui. Kwa naomba Mheshimiwa Rais kwa kweli atuangalie kwa jicho la tatu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.